Mtoto akishabakwa, kwanza tusikubali, tusipoteze ule ushahidi kwanza. Najua mazingira sio rafiki, sawa. Tukiwa na ushirikiano, tuhakikishe mtoto anafika sehemu sahihi, hata kama ni kituoni, kwa namna yoyote ile. Maana ukishamwogesha yule mtoto, ushahidi umeshaisha, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza tufahamu hilo kwamba ukishamwogesha yule aliyebakwa, ushahidi umefanyaje? Umeisha. Kwa hiyo tujitahidi kushirikiana kwa hali na mali. Siku hizi kuna polisi kata, si ndio? Si wapo? Sisi wenyewe tunaficha. Mtoto anafanyiwa kitendo ambacho sio, amebakwa, mnamalizana wenyewe kwa wenyewe, sio jambo jema. Fikiria hata kama ni wewe, mtoto amebakwa alafu mnamalizana wenyewe kwa wenyewe. Hapana, tutoe taarifa. Kama mnaogopana wenyewe kwa wenyewe, basi tutoe taarifa kwa siri. Ndio maana nasema tutoe taarifa kwa siri, lakini pia sisi wenyewe tuwe mabalozi. Watoto wetu tukae nao, tuzungumze nao, tuwe na vikao na watoto jioni. Ukishakaa na watoto wako jioni kabla ya chakula, jamani, kuwaeleza watoto, tuwe wawazi kwa watoto. Kama tuna tofauti zetu sisi ziwe tofauti, lakini mtoto anayeumia ni wa wote. Mtoto wa kwako muone kama mtoto wa mwenzio, muone kama wa kwako, sawa. Alafu siku hizi kuna wao wanalawiti, watoto wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe. Tuwaelimishe watoto wetu. Watoto wanapoenda shuleni, watoto siku hizi wanaenda shule wakiwa wadogo sana.
Kina mama mnawapiga kina baba, si ndio? Ule ndio ukatili wa nini? Wa kimwili, si ndio? Baba amerudi jioni, amechoka, amekunywa pombe yake kidogo, unampiga au unamsukuma. Ule unaitwa ukatili wa nini? Wa kimwili. Kuna ukatili mwingine wa kimwili, unatumia fimbo au panga au nini. Kama juzi tumeona yule mtu aliopigwa pale. Ule ni ukatili wa kimwili, si ndio jamani? Lakini kuna sababu zimesababisha ule ukatili ule ukatokea. Kwa hiyo katika ukatili huu wa kimwili, sababu zinaweza kusababisha kuna wivu, unywaji wa pombe, mila na desturi. Sasa hivi tumebadilisha ule mfumo dume, tunasema wamama tunaweza, si ndio? Kwa hiyo sasa kuna mambo mengine ambayo anayafanya baba, wewe unaweza kusema wewe unaweza kuyafanya.
Naitwa Sabina Akonai, ni mwenyekiti wa UWT wa kata ya Dabil. Kwanza nawashukuru hawa wawezeshaji waliokuja katika kata yetu tawi la Mandi. Hapa tuna viongozi wa tawi, kina mama mliojitokeza. Nafikiri leo tumeshiba na elimu ambayo imetolewa hasa juu ya ukatili wa kijinsia. Kuna ubakaji mwingi, kuna unyanyasaji, kuna ulawiti. Mambo hayo yako mengi katika kata zetu, hata katika kijiji chetu hiki cha Mandi. Kwa hiyo elimu kutoka leo, kila mmoja atakuwa ameshiba kwa elimu aliyoipata.
Kwa majina naitwa Maria Alexiaro, ni mama wa kawaida hapa Mandi. Nashukuru kuja kutupa elimu nzuri ambayo imetupa faida kubwa. Imetupa na faida hata kwenda kutoa elimu kwa watoto wetu. Tunaomba tuendelee kusaidiana kutoa elimu kuhusu ukeketaji, ukatili wa jinsia, ili angalau tuwaokoe jamii zetu, tuokoe na watoto tuliowazaa wawe na maadili mema na wawe na mfano siku zote.
Kwa majina naitwa Mary Gisamu, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mandi. Mimi nashukuru sana shirika la Bamako kwa kuja kutoa elimu kwenye kijiji chetu. Kwa kweli wananchi wetu walikuwa wanakaa na mambo mengi wakati wenyewe hawaelewi kama ni ukatili. Mtu anafanyiwa kitendo cha ukatili lakini anaona ni kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru sana, leo mmetusaidia sisi. Sisi wenyewe tulikuwa tunatoa elimu, bahati nzuri mmetukuta kwa ajili kuna matukio mengi yanayotokea kwenye kijiji chetu. Tuko kina mama tulikuwa tunaulizana tokea asubuhi, bahati nzuri shirika limetukuta hapa, limesaidia kutoa elimu. Kwa hiyo kila mmoja ameelewa, amefahamu haki yake. Kilichokuwa kimetukusanya, kuna mambo mengi tunasikia kwa masikio, Lakini tukifika ofisini watu hawaji kulalamika. Kabidi tugonge kengele ya kina mama ili tuweze kuulizana moja moja, kila mtu atoe siri yake. Kuna mambo japo hawajatuweka wazi, lakini kila mmoja amesema atakuja kwa muda wake kutoa maelezo ofisini.